Get free music on mdundo.com.
Karibu kaka.
Wala. Unataka tuendelee? Hapana, ngoja tuzungumze kazi. Asanteni viongozi, naomba mkae. Ndugu zangu, wana wa nchi, wana wa Mbeya, nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo amenipa kibali cha kuzungumza nanyi. Hii ni siku yetu ya tatu katika ziara yetu katika kanda ya Nyasa, tukiwa tumefanya mkutano mkubwa kule katika mkoa wa Rukwa kwenye manispaa ya Sumbawanga. Kisha tukafanya mkutano mwingine katika jimbo la Kyela Kwela katika mji mdogo wa Laela. Jana tumefanya mkutano mwingine mkubwa katika mji wa Tunduma, na leo asubuhi tumefanya mkutano katika mji wa Mlowo. Tumepata mapokezi mazuri kwa ndugu zetu wa Mbeya na mmetupokea katika eneo la Mbalizi. Asanteni sana Mbeya kwa kutupokea. Asanteni sana Nyasa kwa kuonyesha bashasha nzuri, furaha na amani. Mungu awabariki sana. Kesho nitakwenda Kyela, nitapita Kiwira na Tukuyu, kisha jioni tutamalizia Mbarali na tutahamia mkoa wa Njombe, kisha tutakwenda mkoa wa Iringa na tutakwenda kanda ya kaskazini. Ndugu zangu wa Mbeya, tuko katika kuzindua mikutano ambayo tulikosa kwa miaka saba. Kwa miaka saba, kwa maamuzi ya kihunihuni tu, kwa maamuzi ya kidikteta dikteta tu, Watanzania milioni 60 walinyimwa haki yao ya katiba, walinyimwa haki yao ya kisheria ya kushiriki mikutano ya kisiasa. Nikiangalia sura za Watanzania wengi maeneo yote niliyopita, naona ni namna gani Watanzania wamekosa furaha kwa miaka 7. Ndugu zangu, mikutano hii ya kisiasa ni sehemu muhimu sana ya kujenga mshikamano wa jamii yetu ya Kitanzania. Wanaokuja kwenye mikutano hii sio wanachadema peke yao, wako wa vyama vingine, wako wasio na vyama, wako wa makabila mbalimbali wenye imani mbalimbali za kiroho. Tunakutana kama Watanzania kujenga umoja wetu. Hata kama mtu ni mpinzani wako unamsikiliza, unakwenda kutafakari kama hoja yake ni ya msingi au hapana. Sasa chama chetu tunachokiongoza leo, ndugu zangu wa Mbeya, nitaomba nitumie mkutano wa leo kuzungumza sera mbili za msingi za chama chetu. Kwa nitajikita kwenye sera mbili za msingi sana za chama chetu. Cha kwanza, sera yetu kuu kama chama kikuu cha upinzani nchini mwetu, kama chama ambacho kinatafuta ridhaa ya Watanzania kwenda kuiongoza serikali, tunasema kabla hatujaiongoza serikali ni lazima tudai misingi ya umuhimu sana ambayo inajengwa kwenye kauli ya uhuru, haki, demokrasia na maendeleo ya watu. Kabla tujazungumza elimu, kabla tujazungumza kilimo, kabla tujazungumza biashara, ni lazima kwanza taifa hili litambue na liheshimu haki za Uhuru wa watu litambue na liheshimu maendeleo ya watu. Baada ya hapo ndipo tuzungumze sera nyingine. Tumekwenda Tunduma, wananchi wameandamana. Sumbawanga, wananchi wameandamana. Mleo leo wameandamana. Mbeya tumeandamana kwenye mvua. Asanteni kwa kuonyesha ujasiri, kwa sababu tumetoka katika miaka 7 ya bonde la uvuli wa mauti. Na washukuru sana Mbeya, mmekilinda chama chenu. Nimesema kote nilikopita na narudia Mbeya, mikutano ya siasa ni uhuru wenu. Kama ni taifa huru, wewe ni rais wa nchi, unaweza vipi kuwa na ujasiri wa kuwazuia watu milioni 63 uhuru wao wa kukutana? Mikutano ya siasa ni furaha. Watu wameimba njia nzima, wamecheka, wamecheza, wamekumbatiana. Uongo jamani? Tumenyimwa furaha kwa miaka 7, tumekuwa na masononeko na mateso kwa miaka 7. Mikutano ya siasa ni haki. Mikutano ya siasa ni demokrasia. Kwenye demokrasia ndiko tunakopata viongozi wetu. Kwenye demokrasia tunawapata wenye viti wa mitaa watokanao na uchaguzi ulio huru na haki. Kwenye mikutano ya siasa tunawapata madiwani, tunawapata wabunge, tunampata rais. Unawazuia vipi Watanzania kwa miaka 7? Wao wenzetu, watani zetu hawa mboga mboga mrangi ya kijani hawana uwezo wa mikutano ya hadhara mpaka wabebe watu kwa mafuso. Uongo? Wivu wa nini? Mnaona mikutano ya Chadema mnakasirika. Watu wana furaha, furaha ambayo tumeiacha kwa wananchi kwa maelfu ni kubwa, na Mbeya leo tutaondoka kwa furaha. Huko tulikotoka, huji kwenye mkutano wa hadhara bila kuona lori la washawasha limesimama kule. Tumezungumza na rais kwenye vikao vya maridhiano, tukasema namna hii ya kupora uhuru wa wananchi lazima ikome, na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wakiwemo askari wasimamie mikutano hii kwa amani. Na washukuru askari wetu wametupokea vizuri. Biashara ya mabomu ya machozi tumesahau. Ule ulikuwa ni msimu wa bonde la uvuli wa mauti. Askari wetu sasa, mkipewa amri za kihuni, tumieni busara zenu na akili, sio mnatekeleza kila ujinga mnaoambiwa. Angalieni maelfu ya wananchi hawa wako hapa kwa amani, wala hawana shida na mtu, na sisi tukimaliza tutaondoka kwa amani, si ndio jamani? Tunataka askari wetu mfanye kazi za msingi za kulinda haki, amani na mali za Watanzania wetu. Msitumwe mkafanya ukatili mkaligeuza taifa hili Kosovo. Kwa hiyo ninachosema ndugu zangu, sisi kama chama cha siasa tunaheshimika Tanzania na mamilioni ya Watanzania kwa sababu tunasimamia haki. CCM wananiuliza mara kwa mara, Mbowe, hawa watu mnawapaga nini? Nawaambia hatuwapi chochote, tunawapa maneno ya kweli na ya matumaini. Wajibu wetu wa kisiasa, mimi na timu yangu yote, kuanzia taifa mpaka mtaani, ni lazima tuwe chama kinachoishi kuwapa Watanzania matumaini. Lazima Watanzania waone tofauti ya chama chetu, chama cha watu, chama kisichotumia nguvu, kinachotumia hoja za msingi. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio msingi wa chama chetu.
Kwamba chochote tutakachokifanya ndani ya Chadema lazima kihakikishe uhuru wa watu, kihakikishe haki za watu, kihakikishe demokrasia ya kuwapata viongozi wa watu, na mwisho kihakikishe kwamba maendeleo ya watu yanapatikana, na ndio msingi mkuu wa kuwepo kwetu. Hilo ni la kwanza la msingi ningependa kulizungumza mahali hapa. Jambo la pili au sera ya pili kuu ya chama chetu ambayo inatofautisha Chadema na chama kingine chochote cha siasa katika nchi hii, tunaamini katika Chadema kwamba tatizo kubwa la umaskini wetu, tatizo kubwa la kuchelewa maendeleo yetu, tatizo kubwa la ujinga wetu linasababishwa na mfumo wetu wa utawala. Maandiko matakatifu yanasema, ndugu zangu, watu wetu wanaangamia kwa kukosa nini? Watu wetu wanaangamia kwa kukosa nini? Sasa nawapa maarifa ya namna ya kuliondoa taifa letu kwenye umasikini tuliokuwa nao. Unajua ndugu zangu, wananchi wa Mbeya, watu wengi hawajui. Sisi na viongozi wengine hapa tumekuwa bungeni kwa muda mrefu. Huko tulikotoka, nchi yetu ilikuwa na mfumo wa kijamaa wakati wa Mwalimu. Hawa sasa hawajui kama ni wajamaa, hawajielewi, hawa wapo wapo tu. Wakati wa ujamaa, mojawapo ya sifa kuu ya ujamaa, mipango yote ya maendeleo ya nchi inasimamiwa na serikali kuu. Madaraka yote ya wananchi yanashikwa na serikali kuu. Ndiyo sababu nchi leo kila mpango wa maendeleo unafanywa na kusimamiwa na serikali kuu. Hata halmashauri zetu za wilaya au manispaa ama jiji, miradi yao mingi ya maendeleo ni lazima wakaombe kibali Dodoma na wakaombe fedha hazina. Unakuta nchi inatawaliwa kutokea Dodoma, wananchi kwa mamilioni huku mikoani, huku wilayani hawana kauli, hawana sauti. Chadema tunasema huu mfumo wa kijamaa wa kuweka mayai yote kwenye kapu moja analosimamia rais lazima tubadilishe, tugatue madaraka, tuanzishe mfumo wa utawala wa serikali za majimbo. Nitaeleza serikali za majimbo ambapo wananchi wana uhuru wa kufanya mambo yao. Leo una waziri mmoja wa kilimo, waziri mmoja wa kilimo, ndugu yangu Bashe, anasimamia kilimo nchi nzima, kilimo ambacho ndio uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yetu na wananchi wetu, anaisimamia mtu mmoja. Kilimo cha mpunga yeye, kilimo cha mahindi yeye, kilimo cha korosho yeye, kilimo cha kahawa yeye, katani yeye, migomba yeye, tumbaku yeye, ndizi yeye, mboga mboga yeye, maua yeye, chai. Anasimamia kilimo kuanzia Kagera mpaka Mtwara. Anasimamia kilimo kuanzia Sumbawanga mpaka Tanga. Huyo mtu hata angekuwa malaika hawezi. Ndio sababu nimekuja Mbeya, nimetoka Sumbawanga, Nakuta eti wanaleta mbolea ya kupandia mimea wakati msimu unaishia. Ujinga mtupu. Tunasema katika sera ya majimbo, Watanzania kwenye maeneo yao, sisi Chadema tumesema tutaachana na utitiri wa mikoa na utitiri wa mawilaya. Tutaanzisha majimbo au Kiingereza tunaita province 8 upande wa bara. Zanzibar nao wanaweza kaamua kwao. Kuna kitu Chadema tunaita kanda za chama. Tunasema kanda inayoitwa Nyasa au Nyanda za Juu Kusini, mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe na Iringa zinakuwa ni kanda moja. Kiongozi mkuu wa kanda hii atakuwa gavana ambaye anachaguliwa na wananchi na sio anateuliwa na rais, anachaguliwa na ninyi wote, anakuwa kiongozi wa serikali wa kanda ya Nyasa. Wenzetu wa Kenya wanafanya hivyo. Kwa hiyo watu wa Nyanda za Juu Kusini, Nyasa, mtakuwa na waziri wenu wa kilimo. Anajua wakati wa kulima, anajua wakati wa kupanda, anajua wakati wa kuvuna. Uongo jamani? Huyo anakuwa sio wa kuteuliwa na rais, huyo mnampigia kura, anaongoza serikali kwenye kanda yenu ya Nyasa. Pesa haombi Dodoma. Pesa mnakuwa na vyanzo vyenu vya mapato. Kanda yenu ni kanda inayolisha 80% ya chakula cha nchi. Mna utajiri wa ajabu, mna mvua, maji yako kibao, mna ardhi yenye rutuba, mna mapori, mna misitu, mna madini, mna mipaka, mnapakana na nchi kibao. Tunduma ni uchumi, Mbeya ni uchumi, Iringa ni uchumi. Lakini mnakuwa masikini kwa sababu mnatawaliwa na watu wageni. Tunasema kwenye sera ya Chadema, serikali za majimbo zitakuwa na uwezo wa kukusanya kodi zake na kutumia kwenye maeneo yake. Mbeya mpaka leo miaka 60 baada ya uhuru, na njia moja inapita hapa, wenda wazimu. Eti mpaka mumuombe rais atoke Dodoma. Ukiuliza waziri wa miundombinu ni nani, unaambiwa ni mtu anaitwa Mbarawa, sijui Profesa Mbarawa ndio yeye ambaye anatoka Zanzibar. Tunataka waziri wa miundombinu wa Nyanda za Juu Kusini atokane na wananchi wa Nyanda za Juu Kusini. Akiamka anafikiria Mbeya, anafikiria Iringa, anafikiria Njombe, anafikiria Rukwa. Basi mambo yatakayobaki kwa serikali kuu ni yale mambo ya lazima kama majeshi ya ulinzi na usalama, kama mambo ya nchi za nje, kama mambo ya sarafu na sera za fedha. Hizi ndio zinabaki serikali kuu. Kanda nyingine ni kanda ya kati, mikoa ya Morogoro, mikoa ya Dodoma na Singida. Tuna kanda ya magharibi, Kigoma, Katavi na Tabora. Kuna kanda ya Ziwa Victoria, mkoa wa Kagera, Geita na Mwanza. Kuna kanda ya Ziwa Serengeti, mkoa wa Mara, Shinyanga na Simiyu. Kuna kanda ya kaskazini, mkoa wa Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Na kanda ya mwisho ni kanda ya Pwani, mkoa wote wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Hizi serikali za majimbo zitakuwa na mabunge yake madogo madogo. Mtatunga sheria zenu za kujiendesha wenyewe. Hawa viongozi wa kuteuliwa na rais lazima tuwakatae, na ndiyo mambo ya msingi tunayopishana na serikali kwenye kuitaka katiba mpya. Katiba mpya itakayoruhusu kushusha madaraka ya kujitawala wananchi wenyewe.
Nchi nzima yote leo inahutubia mama saidia, mama saidia. Mnajenga choo, mama ametoa msaada wa choo. Mnajenga darasa, mama ameupiga mwingi. Mambo gani ya uchawa haya? Serikali inakusanya kodi kwa wananchi maskini, inakosa kuwa na mipango endelevu. Tuna waziri mmoja anashughulika na umeme na nishati nchi hii. Umeme wa Tanzania nzima waziri mmoja ataweza wapi? Nchi kubwa. Kwenye nchi zinazojitambua, wacha mataifa makubwa kama Marekani na Ujerumani, India ambao wana sera za majimbo, Afrika ya Kusini wana sera hizi. Rais anasimamia mambo makubwa ya nchi, lakini mambo ya majimbo watu wanajitawala wenyewe, wanachagua viongozi wao. Nchi hii leo rais anachagua kila mtu. Rais amegeuzwa Mungu. Kwa hiyo rais akikosea, nchi nzima inakosea. Leo CCM wameshindwa kuongoza nchi, nchi yote na msiba. Uongo? Huko tunakokwenda inawezekana nyanda za juu kusini ikaongozwa na Chadema, ukaenda kanda ya kati inaongozwa na CCM, ukaenda kanda ya pwani inaongozwa na CUF. Ndio maana ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Wananchi wachague chama chenye sera bora. Elimu yenu muisimamie wenyewe, huduma zenu za afya msimamie wenyewe, kwa sababu mnalipa kodi na kodi nyingi. Hii ni sera yetu kubwa tunayoipigania katika kutafuta ustawi wa wananchi. Rasilimali zenu zote, nchi yote leo, ardhi yote ndio ni ardhi ya rais. Madini yakipatikana ni madini ya serikali. Tunataka madini yakawe ya wananchi. Hakuna kanda hata moja ni maskini, kwa sababu hakuna utajiri mkubwa kwenye nchi kuliko watu. Hakuna kanda hata moja ambayo haina watu. Lakini Watanzania hatujaweza kutumia rasilimali watu kama utajiri wa nchi yetu. Tuna watu wanatutawala kwa mawazo ya kizamani. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Tunataka katika sera yetu ya majimbo viongozi wote wa kiserikali wachaguliwe na wananchi. Leo Mbeya mnachagua mbunge, mnachagua madiwani, mnampigia kura rais, mnamaliza uchaguzi, unasikia tena watu wengine wanateuliwa. Rais amemchagua mtu fulani fulani kuwa DC wa Mbeya. Unajiuliza huyu DC wa Mbeya mnamjuaje? Leo mkuu wa wilaya wa Mbeya anaitwa Beno Malisa. Namfahamu huyu kijana ametoka Kilimanjaro. Anakuja kuwa mkuu wa wilaya hapa, haji kusimamia maslahi yenu, anakuja kusimamia maslahi ya aliyemteua. Kuna mkuu wa mkoa hapa anaitwa Omera. Mimi sina ugomvi naye, lakini Omera unakuja kuongoza serikali hapa, hiyo serikali ni ya kwako, ni ya wananchi. Tunataka kila atakayekuja kuongoza atokane na ridhaa ya wananchi. Tumchague mtu mwenye kumwogopa Mungu, sio wa kuletewa kuja kuwa mtawala. Hawa watawala wetu wa kuletwa hawa wanakuwa na madaraka makubwa, wana vyombo vya dola, wana usalama wa taifa, wanasimamia fedha na miradi yetu. Uchakachuzi mtupu. Tunataka ujinga huu tumalize kwenye kuipata katiba mpya yenye kugatua madaraka kwenda kwa wananchi kama mataifa mengine yanajielewa. Ndugu zangu wa Mbeya, haya mambo tutaendelea kujuzana na kuelimishana. Tuna Tunahitaji mabadiliko makubwa ili kubadilisha narrative ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa miaka 60 tumekuwa na mfumo huo wa utawala, tumekwama kwenye tope. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeishiwa mbinu, haina ujanja wa kuondoa umaskini kwenye nchi hii. Kuendelea na mfumo huo wa utawala ni kupoteza muda, na ndiyo sababu Chadema tunasema tunaomba tuimarishe chama chetu, tukatafute namna ya kuleta matumaini mapya na furaha kwenye sura na mioyo ya Watanzania. Ndugu zangu, tumesema tunaitaka katiba mpya, katiba itakayodhibiti viongozi wetu, viongozi wanaosimamia maisha yetu. Wanapofanya mambo ya kihuni, mambo ya kikatili, wanapokuwa kwenye ofisi za umma, basi waweze kushtakiwa kama watu binafsi. Mpaka wakati wa Magufuli anakuwa rais wa nchi hii, katiba ya nchi ilikuwa inamlinda rais. Katiba ya nchi inasema rais hawezi kushtakiwa kwa kosa lolote atakalolifanya akiwa ofisini. Katiba imempa kinga. Na alipoingia Magufuli akawa na hasira na mtu wa kulipiza visasi, akalitumia bunge vibaya, akamwambia spika, badilisha sheria na wewe jiwekee kinga ili kile unachotaka kifanyike bungeni ukifanye. Wakaongeza sheria, wakaongeza kinga ya makamu wa rais, wakaongeza kinga ya waziri mkuu, wakaongeza kinga ya spika wa bunge, wakaongeza kinga ya naibu spika wa bunge. Bunge wenu tulia. Eti naye akifanya ushenzi wowote bungeni kama anavyofanya hawezi kushtakiwa, amewekewa kinga. Chadema tunasema utaratibu huu ndio unapelekea taifa linakuwa na viongozi madikteta. Hata atakapokuja rais wa Chadema akifanya mambo ya kihuni akiwa kwenye ofisi za serikali, atashughulikiwa kama kibaka mwingine yoyote anapofanya mambo ya kihuni. Wananchi wanaiba kuku hawa wanashtakiwa. Wananchi hawa wanaiba sado ya mahindi wanashtakiwa na wanafungwa. Uongo jamani? Hawa wakubwa wa nchi wanauza nchi. Wakubwa wa nchi wanaweza wakafanya ubatili kama kuiba uchaguzi wa nchi nzima, lakini eti hawezi kushtakiwa. Namna uchaguzi umeendeshwa mwaka 2019 na 2020 ni aibu kwa nchi yetu. Uongo kweli? Sasa huyo aliyeiba uchaguzi sio mwizi? Wewe viongozi mnaiba uchaguzi, mnajipa ubunge wa wizi, mnajipa urais wa wizi, mnajipa madiwani wa wizi, wenye viti wa mitaa wa wizi, wenye viti wa vijiji na vitongoji wa wizi. Taifa litapona hilo? Kama hawa viongozi wetu wote wamepatikana kwenye mifumo ya wizi wizi, watoto leo wakiiba mitihani utawalalamikia? Hawa watu wakiuza rasilimali za nchi mtalalamika? Taifa linakosa baraka kwa sababu utawala umefitinika, utawala sio utawala wa haki. Kwa hiyo Chadema tunasema lazima tukarekebishe mambo ya msingi kwenye katiba, tuondoe makosa mengi yanayosababisha umaskini wa Tanzania. Na ndugu zangu, nawaambia, nimesema nchi yetu tuna msiba wa umaskini, na msiba wa umaskini kuna njia moja tu ya kuumaliza.
Ukiwa na msiba, kumaliza msiba inabidi uzike, si ndio? Tukitaka kumaliza msiba wa masikini lazima tuiondoe CCM madarakani. Waingie watu wapya wenye akili mpya wanaoweza kuibadilisha nchi yetu. Hawa wenzetu wameshachoka na wanajua hawawezi kuchagulika, ndiyo sababu wanajua lazima waibe uchaguzi ili kubaki madarakani. Sasa sisi Chadema hatupaswi kuendelea kulalamika. Sisi tunapaswa kujipanga upya. Tunapaswa kukiimarisha chama chetu. Tuhakikishe tunakijenga chama kinakuwa imara. Na ili tujenge chama imara, lazima tuwe na viongozi imara. Lazima tuwe na nidhamu. Lazima tuwe na mshikamano. Lazima tujue kwamba wingi wetu na umoja wetu ndio nguvu yetu. Chadema Mbeya, kama ambavyo kuna changamoto kwenye utawala wa chama maeneo mbalimbali ya nchi, ni ubinadamu. Lakini hatuwezi kuendelea kukijenga chama hiki wakati tunafarakana. Lazima tutafute njia bora ya kumaliza matatizo yetu ya ndani, tukajenge umoja, tuweze kuokoa nchi yetu. Sijui mnaelewa? Kama mwenyekiti wa chama, tutakaa na viongozi wanaogombana, wanaotofautiana. Kama nimeweza kukaa na Mama Samia aliyenifunga jela, walinifunga CCM uongo, nikakubali yaishe, tukafanya maridhiano. Leo tuna mikutano ya hadhara. Ni lazima kama tuna tofauti zetu za ndani, tukakae vikao, tumalize tofauti, tujenge chama kimoja chenye umoja, chenye mshikamano, chenye nguvu ya pamoja, tuweze kuendelea kuikomboa Mbeya na kukomboa Nyasa na kukomboa nchi yetu. Sawa sawa? Wangapi wanasema sawa tufanye tukapatane? Haya viongozi, mnaona kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Ndugu zangu, inawezekana ninyi viongozi wetu hamjui thamani ya chama chetu. Vyama vya upinzani nchini vimekwisha. Chama kilichobaki kimesimama imara ni Chadema. Na tumesimama imara kwa sababu viongozi wetu walikubali dhoruba ili kukilinda chama hiki. Kuna wengine wamekufa, wengine wamekuwa vilema, wengine wamefungwa, wengine walikimbia nchi, wengine wamefilisika, wengine wamepigwa risasi. Tumepita madhira mengi kukilinda chama hiki. Hatupaswi kumruhusu mtu yoyote akigawe chama hiki. Tuna kazi moja ya kukiunganisha chama. Hatuna tofauti zenye thamani kuliko umoja wetu. Kwa hiyo nawaomba wana Mbeya wote na viongozi wote wa chama hiki mkoa wa Mbeya na jiji la Mbeya, tutangulize Mungu kwenye wajibu wetu, tukaitafute suluhu miongoni mwetu, tukafanye kazi kwa umoja na mshikamano, ili ndoto ya wana Mbeya ya kuenda kuing'oa serikali ya Chama cha Mapinduzi ikaweze kutimia. Sawa sawa. Nimesema na nimesisitiza, siasa ni maisha yetu, na kwa sababu siasa ni maisha yetu, ni lazima tujue ili tuifanye siasa lazima tuwe na chama cha siasa. Mimi sio msemaji wa vyama vingine. Ukiniuliza leo chama cha TLP kipo? Chama cha NCCR kipo? Sasa kumekuja vyama vingi vimekufa, lakini Watanzania wamesimama na Chadema, wameipigania Chadema. Ndio sababu kama chama kikuu cha upinzani Hata serikali inatambua Chadema ni chama cha watu. Ndio sababu serikali inakubali kukaa kwenye maridhiano na Chadema ikijua Chadema ina watu. Si ndio jamani? Tutakuwa tunafanya makosa makubwa kama tunafikiri matatizo ya nchi yetu yatatatuliwa na Chama cha Mapinduzi. Tuna vijana wengi kwenye nchi hii, vijana wengi, zaidi ya 70% ya Watanzania ni vijana wenye umri wa chini ya miaka 35. Kesho yake ni giza tupu, kesho yao ni giza tupu. Nimesema jana Tunduma, kila mwaka tunazalisha vijana milioni 1 kwenye nchi za wenzetu zinazojitambua. Serikali ndio ina wajibu wa kuhakikisha watu wake wote wanapata kazi. Tanzania jambo hilo halipo. Wananchi wanazidi kuwa maskini. Tutakuwa ni wenda wazimu kama tunategemea kuna siku serikali ya CCM itawaangalia Watanzania milioni 1 wanaozalishwa kila mwaka kutoka kwenye vyuo, shule na maeneo mengine. Tunataka tukasimamie sera ya vijana wetu, lakini hatuwezi kusimamia sera hizi kabla ya kuikamata serikali, na hatuwezi kuikamata serikali kama tuna chama legelege, tuna chama kisichokuwa na umoja. Tutapoteza majimbo yetu, tutapoteza kata zetu, tutampoteza rais wetu. Lazima tukilinde chama hiki kwa wivu mkubwa sana. Mimi kama mwenyekiti, viongozi wenzangu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, wanachama wetu, kila mmoja akawe bega la kumsaidia mwenzie ili tuifikie ndoto yetu, ndoto yetu ya taifa. Kwa hiyo naleta kwenu ombi kuu kwamba kila mwanachama wa chama chetu asiye mwanachama wa kushangilia tu, akawe wakala wa mabadiliko katika nchi yetu. Kila mmoja wenu ambaye anaipenda Chadema, ambaye anapenda mabadiliko katika nchi yetu, akahakikishe anakwenda kuwa mwanachama hai wa chama hiki kwa kukata kadi ya kielektroniki ya chama. Tutaanzisha operation maalum mtaa kwa mtaa kuandikisha wanachadema wote, na wote waingie kwenye orodha ama kwenye tanzidata ya kidijitali ya chama. Tutambuane kidijitali. Ni wanachama wangapi mlio mahali hapa mna kadi ya chama? Nyosha kidole juu na uwe mkweli. Mna kadi ama mna wanachama? Haya, ni wangapi hawajapata kadi? Onyesha kidole juu. Angalia, wengi hawajapata kadi. Ni jukumu letu waheshimiwa viongozi tuhakikishe kwamba wananchi hawa wanapatiwa kadi za chama chetu. Tujipange vizuri ili kuing'oa CCM, kumaliza msiba wetu. Ni lazima tujipange vizuri sana. Miaka 7 ya bonde la uvuli wa mauti imetutosha, imetutosha. Tusilalamike kuhusu ubovu wa elimu, tusilalamike kuhusu matatizo ya afya. Katika hatua sasa tujipange, tukimarishe chama, tujenge mahusiano mema miongoni mwetu, tukikuze chama. Wale ambao ni wanachama wa vyama vingine tuwashawishi wajiunge na sisi, tutengeneze chama chenye kupendeka na kuheshimika kwa wananchi, tukamalize msiba wa maskini ambayo tunasababishiwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kila mtaa tukawatafute viongozi watakaoingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kuimaliza CCM kirejareja. Uwezo huo tunao, na kwa historia ya Mbeya huko nyuma mmeshawahi kufanya. Chadema iliongoza jiji la Mbeya, mkawa na meya wa Chadema, mkawa na Diwani wa kata karibu zote za mkoa wa Mbeya. Uongo? Alipokuja Magufuli akatufanyia ubatili na ukatili. Tunataka ile Mbeya ya zamani, kama alivyoongea wananchi njiani kwamba wenye chama chao wamekuja, basi watambue kwamba mama yangu, dada yangu, tulia, utatulia kweli kweli. Na katika kufanya mambo yote hayo, ni lazima viongozi wa chama hiki mkaonyeshe kwa vitendo kwamba ninyi ni kimbilio la wananchi na mnaaminika. Hatuna sababu ya kujenga chama kingine kama Chama cha Mapinduzi. Tujenge chama kitakachoweza kuwashawishi wananchi wetu kwamba sisi tunaaminika na sisi tuna majibu ya matatizo yao. Chama hiki kikawe kimbilio la Watanzania wote wanaoitafuta haki. Chama hiki kisiende kuwa chama cha kutukana wengine, kikawe chama cha kujenga hoja na mshikamano wa taifa letu. Tunapaswa kutambua kwamba kutofautiana na wenzetu hakuna maana kwamba hatuhitajiani katika taifa. Lazima tukajenge taifa linalosimamia haki, na nchi hii ikaongozwa na mifumo ya haki na utawala wa sheria. Tunahitaji utawala bora katika taifa letu. Kwa hiyo Tanzania iliyo bora inawezekana, lakini haitawezekana chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tanzania iliyo bora inawezekana chini ya chama cha Chadema. Na nina hakika ninyi mna wivu mkubwa na chama hiki, mtakilinda kama mboni ya jicho. Napenda niwashukuru sana. Niliomba nimalize mapema kidogo kwa sababu kuna tukio lingine litakaloendelea mahali hapa. Nimekubali. Kwa hiyo nawaomba sana, kabla mjaondoka, muende mkajipange vizuri, viongozi wangu, mkatembelea kwenye kata na mitaa, mkakiimarishe chama hiki. Viongozi wa majimbo yote ya kanda ya Nyasa, mpite kwenye majimbo yenu na mikoa yenu, tukakijenge chama hiki. Sisi viongozi wenu wa kitaifa tunakwenda Tanzania nzima, tutazunguka mikoa yote, majimbo yote, kata zote, vijiji vyote, mitaa yote na vitongoji vyote. Na mkoa wa Mbeya tutarudi siku sio nyingi sana, baada ya miezi mitatu minne tutakuja Mbeya kupita kata kwa kata, jimbo kwa jimbo. Hatutalala, hatutapumzika. Tunakuja kuijenga haki. Na maandiko yamesema haki unini? Huinua taifa. Haitakuwa na maana yoyote kusema swala la kuimarisha chama kwa mikutano mikubwa hii ya mkoa au ya kitaifa. Lazima chama kishuke kwa wananchi. Chama cha siasa ni mashina kule misingi ya wananchi. Vikao na wananchi, kuwatengenezea uongozi, kutoa mafunzo kwa viongozi wetu, kusimamia nidhamu ndani ya chama, kusimamia umoja ndani ya chama. Hiyo ndio kazi. Hiyo ndio kazi ambayo sisi kama viongozi tunapaswa kuifanya. Viongozi hamstahili kubweteka na kulala. Kipelekeni chama kwa watu, kisimikeni chama cha watu kwa watu, kwa sababu wenye chama chao wanataka mabadiliko, na mabadiliko sahihi mtayapata ndani ya Chadema. Asanteni sana Mbeya. Naomba tukunje mkono, tukunje ngumi zetu.
Kule nyuma naomba tukunje ngumi wote, viongozi wangu naomba tukunje ngumi, tupeane salamu za mwisho. Nyuma kule kabisa tukunje ngumi. Okay. Peoples. Ah, Mbeya amesizia kidogo. Hebu tena, hebu kuja vizuri bwana. Kuja washikaji, kuja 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 kuja. Peoples. Peoples. Hakuna. Hakuna. Mpaka. Asanteni sana ndugu zangu wa Mbeya. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mrema, naomba uendelee na sehemu inayofuata ya itifaki.
Niko njaa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.